Habari na karibu katika YouTube channel yangu. Mimi ni Kigodathecreator. Kama umeclick kwenye hii video, wewe ni moja kati ya watu wenye bahati kubwa sana. Cause today tunaenda kujifunza jinsi ya kuconvert Facebook account kuwa katika mfumo wa page. So tutakachofanya ni kwenda katika Facebook app yetu ambayo ipo katika simu yetu, unaweza ukawa nayo kwenye Android au iOS. Tutaingia katika app ya Facebook, then tutaenda kwenye profile. As you can see, hiyo ni profile hapo, then tuna scroll down. As you can see, I have a friends, hao ni friends ambao wapo katika page yangu. So tunaenda kuiconvert hii account ya Facebook kwenda kuwa katika mfumo wa page. Tutagusa hivyo vidude vitatu hapo pembeni. Yes, then tutaenda kwenye turn on professional mode. Okay, kwenye turn on tutabonyeza turn on. As you can see, ina load. Okay, hapo wanakuambia, wanakupa maelekezo ya jinsi gani itakavyokuwa. Okay, let's go back and see how it changed. As you can see, wametoka kutoka katika friends kuwa followers, na mfumo mzima wa akaunti yangu imekuwa ni page na sio account. Ningependa kushare na nyie faida za kuweza kuiconvert Facebook account yako sasa kuweza kuwa katika page, kutoka katika account ya kawaida kwenda kuwa page. Kuna faida nyingi sana ya kuiconvert account yako. Faida ya kwanza kabisa ya muhimu ni kwamba kama wewe ni content creator na unatengeneza maudhui ya mtandaoni na unaitumia Facebook kuposti maudhui hayo mtandaoni, una umuhimu sana wa kuibadilisha account yako kwenda katika kuwa page, kutoka katika account ya kawaida kwenda kuwa page, kwa sababu Facebook nao wanataka kuingia katika mfumo wa kuweza kumonetize account zetu. Nikiongelea kumonetize namaanisha kwamba wale creators ambao wanatengeneza content kupitia Facebook platform soon wataanza kulipwa, na tumeshaanza kuona katika nchi kama Canada pamoja na USA wale content creators wa Facebook wanalipwa kama content creators wa mitandao mingine kama YouTube pamoja na TikTok. So kama wewe ni content creator, hii ni habari njema na unatakiwa uanze kubadilisha account yako as soon as possible. So kama umewatch hii video, hakikisha una subscribe na una share hii video kwa mtu ambaye unadhani ni anahitaji kujifunza hili swala. Thank you so much for watching.